Ukisoma pale mstari wa pili na wa tatu unaweza kuona pale kwamba maandiko yanasema, basi watu hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakisha funga na kuomba, wakaweka mikono yao juu, wakawaacha waende zao. Unaweza ukaona kwamba Paulo na Barnaba walisikia, lakini kwetu sisi leo liko jambo linaloendelea. Watu wengi hawamsikii Roho Mtakatifu, hawamsikilizi Roho Mtakatifu vizuri. Wapendwa, sisi leo kama kanisa tunazungumzishwa na Roho Mtakatifu, lakini kuna shida iko hapo, watu kutokusikia vizuri sauti ya Roho Mtakatifu kwa habari ya kwenda. Na kama ambavyo kanisa la Antiokia lilivyowaruhusu kwenda, sisi pia tuna tatizo leo la kutokuwaruhusu watu kwenda. Umekaa na wazee wa kanisa pale na Roho Mtakatifu anasema nao kabisa kwamba wanatakiwa kwenda, lakini wewe bado hujafanya hatua ya kuwaruhusu kwenda. Hilo ni tatizo. Umekaa na mashemasi, umekaa na vijana waliochangamka, wanaompenda Yesu, wana huduma, lakini bado tumewakumbatia, na hili ni tatizo kwetu sisi leo. Mungu na atusaidie. Lakini pia katika kutokumsikiliza Roho Mtakatifu tunaona pia jambo lingine ambalo lilifanyika hata katika kanisa la Matendo ya Mitume. Wale ukisoma ile Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 44 hadi 46 utaona kwamba ni jambo zuri walionyesha, walidumu pale hekaluni katika kumega mkate pamoja na wakaishi pale pamoja, lakini katika namna ile ya kudumu walishindwa kumsikiliza Roho Mtakatifu ambaye aliongea kwa ajili ya kanisa kwamba mtapokea nguvu, Matendo 1:8, mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi kuanzia.